Imekuwa long sijafanya hii.
Hujafanya hii kitu. Huja address. Huja address raia.
Sija address raia.
Ah, ni yeye amesema, sio mimi.
So imekuwa while, but nikifanya tu kuna kwanga tu na special announcement. Body za work tumekuwa tukifanya zinakam. So personally najiongelea mimi. I've been working on something na sahi series ya hiyo tape ndo tunawakia release ya kwanza. At this point sita disclose jina ya album, but tunafaa kukuwa na listening party soon, ndo kitu actually hata nilikuwa nimekuja around kucheki vile inaweza fanyika. Venues niko na kadhaa but sija settle on one. Ya guest list pia iko na watu wameconfirm watatokea, watu wenye nilikuwa nataka wakuje, so I'm excited about hii project juu imekuwa while sijakuwa kupata hiyo room ya kujiexpress vile naweza taka kucurate like an album hivi, and it's been a while sijafanya hivyo juu most of the things nimekuwa nikifanya zimekuwa makolabo kolabo hivi, so kidogo nikaeka album zangu kando kiasi, but now that we are here, good music, man. Full package, a song for everyone and songs for me too. Yeah, so nakuja and I'm excited about this juu kulikuwa na ka disconnect fulani nilikuwa na feel. I think nilikuwa na hiyo feedback na mafans sana, so mali ilifika mpaka ikakuwa siongei na mafans na sijakuwa intentional na hiyo conversation. I think hii tape ya kwanza itakuwa kama apology for hiyo communication breakdown. Songs za kuwa carry through the days, unajua juzi ni story zetu na nimekuwa blessed enough kukua at the kind of music na put out inaongelesha watu. So this is one of those bodies of work zenye ziko na masongs poa poa, unajua. After that sasa tutajua nini ingine itafuata, but for now
Apology.
ni hiyo tape inakam.
Ni to the apology.
Nime over apologize na hii project, yani ni predictable sometimes kucheki outcome. Yeah, niko about kuanza kutokea kwa list ya top 5 to ever do it. Hiyo ni prediction yangu ya kwanza, tuta revisit hii conversation. Then of course support ya mafans ni kitu poa, na hiyo feedback wamekuwa wakitupatia ni special. This project is special. Nyakatanga.
Nyagada.
Nyakatanga had to do it in the native language, najua ilikuwa amazing ku some of the songs hiyo kurap na Kikuyu
Baba maitũ ndeke guoko mwendi wĩra ndagaga ndũngĩremwo nĩ gũbĩra na ũremwo nĩ kũhorania.
ilikuwa a different feel. And then the hizo joints zote tumekuwa tukirecord mostly on zinakuanga ma Trials X, alafu Ed ameenda nazo ameikalia tena, alafu anaiundia anaimake sound kama project. Hizo ngoma pia ni favorites zangu until imefika mahali nilikuwa na wish. Do you think kuna ka Spook, it's been a while mi kubonga na Spook ama kuwork na Spook, but kuna hizo mabeat tape zenye nilikuwa nimetumia from back in the day, so pia zile joints zenye nilikuwa nimerecord hapo ndani ziko pia na zitakuwa part of the project. I think ni na kuna zingine pia niliweka SoundCloud, nilijileak nikaenda nikaweka mangoma huko, so tendo nilikuwa have conversation na msee nikimuuliza ama amesikiza vitu niliweka SoundCloud, ananiambia, "Ah, so ulikuwa unataka kuniambia unishtue ama mimi nimesikiza zote, utaongeza zingine lini?" Then kuna hiyo streaming sites, at least watu wako na vitu za kusikiza.
Juu ni music imekuwa ikicapture, iko inspired na real life experiences. Nikiendelea kuongea nitaanza kudisclose information yenye watu hawafai kusikia. But hii listening, I'm hoping iende tu poa na niweze kuhave hiyo conversation tu na watu all over again. Isikuwe ati ni ile ati na show up wakati tu niko na project, ni aje nimetoa ingine shikeni. Na wao wanakuanga na reach out constantly, unajua. Yeah. But music imekuwa ikifanyika na imenikubali pia kujiallow kufanya vitu sijaifanya before. I think it would be easier kama hiyo kazi inaweza jiongelea. So watu wanafaa wasikize na siwezi sema ati I can't wait. Nitasema tu iwapate poa. I hope it finds you well. Juu nimeilike kwanza. Before watu wengine wailike, nimeilike kwanza. Yeah. And kuna merch Romi Swahili. Watu wa reach out na ile kitu yenye watu wangetaka kupakejiwa ikiwa merchandise, kuna t-shirt, kuna hoodie, kuna nguo za madem. So mtu akiwa specific tu na ile kitu yenye anadai na reach out. See you at the listening. Inshallah, inshallah.